Katika uongozi wowote, aidha utakuwa kuja kuwa baba wa baadaye familia yako. Kuna wengine hapa ni mafirstborn. Wewe ni kiongozi wa wadogo zako, wadogo zako wanakuangalia. Ndio maana ukiona firstborn kazingua, familia nzima lazima wazingue. Firstborn akifanikiwa, familia nzima lazima wafanikiwe. Wasipofanikiwa familia nzima, basi ujue hicho ni kipengele cha mtu binafsi. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna nguzo za uongozi. Sasa hizo nguzo za uongozi ni zipi? According to Mwananyunyi Jacob, mimi na nguzo zangu kama tatu hivi ambazo nimeweza kuzifanyia fikra ya kinifu, fikra tunduizi, nimezipembua nikazijua kwamba hizi ndizo pillars tatu, kama kiongozi atazizingatia basi zitamsaidia sana. Kitu cha kwanza ni attitude, mtazamo. Kama kiongozi inabidi uwe na mtazamo chanya. Sawa sawa, tujifunze kuwa na mtazamo chanya. Hata kama unaona jambo haliwezekani kiasi gani, ufundishe ubongo wako kuwa na mtazamo chanya. Unaona kweli hapa sitoboi, yani by physical unaona sasa hapa sitoboi, lakini wewe kama kiongozi ile attitude yako inakusaidia sana, kwa sababu unapokuwa na attitude ambayo ni positive, hata katika magumu, kuna maneno mazuri unakuwa unayatoa mbele ya viongozi wako, wanakuamini. Lakini kama kiongozi utakuwa na mtazamo ambao ni hasi katika kipindi kigumu ambacho viongozi, mawaziri, makatibu wanategemea wewe ndio utoe neno la faraja, alafu pia wewe unakuwa unatoa neno la kukatisha tamaa, hiyo unakuwa unakosea sana. Everything in life sees as opportunity. Ona kama ni fursa. Be positive, be positive, be positive. Unapokuwa uko positive, hiyo inakusaidia sana katika mambo mengi sana, mengi sana, mengi sana. Kitu kingine ni self discipline. Self discipline, nidhamu binafsi, nidhamu binafsi. Hiki ni kipengele ambacho kina apply katika maeneo yote katika maisha, katika masomo. Self discipline ukikosa utafeli, utazingua. Katika masuala ya kifedha, ukikosa nidhamu binafsi lazima utazingua. Katika uongozi, ukikosa nidhamu binafsi lazima utazingua. Discipline yourself. Eh? Ukitaka kufanikiwa inabidi ujue watu waliofanikiwa wanafanya vitu gani. Ukivijua vile vitu vifanyie kazi, usiviache. Usio ni mtu wa kufanya leo kesho ufanye. Leo unasoma kitabu, kesho usomi, kesho usome, unakuja kusoma kesho yake. Self discipline. Hata kama mtu hakuoni, unafanya kitu gani? Je, unayafanya yale ambayo unayasema mbele za watu ukiwa mwenyewe, ukiwa umejifungia, unayafanya? Yale unayoyafundisha, mimi Mwananyunyi ninayofundisha, je, ninayafanya? Nina nidhamu binafsi juu ya haya? Kwa self discipline inakutengenezea character, inakutengenezea value, inakutengenezea thamani nzuri. Wakati mwingine unaweza kuona kama mbona sioni matokeo, lakini unapokuwa na discipline ya muda, unapokuwa na discipline ya appearance yako, unanyoa vizuri, unavaa vizuri, unaongea vizuri, watu wanakuamini. Watu wanakuamini vizuri kabisa. Na siri msiyojua ni kwamba unaweza kuwa unafanya vizuri sana katika maisha, lakini wanadamu hawatakaa waje wakuambie, ila wanakuadmire. Hiyo ni siri ambayo nawapatia. Kwa self discipline ni kitu cha msingi na cha muhimu sana. Sawa sawa. Kitu kingine cha tatu na cha mwisho ni integrity. Integrity, integrity. Integrity inahusiana na self discipline. Self discipline ni kufanya kitu hata kama hujisikii kufanya. Sawa sawa. Integrity ni kuyaishi yale unayoyazungumza, ni kuyaishi yale unayoyafundisha. Jim Rohn anasema I will live what I teach. You see? I will live what I say. Nitayaishi yale ninayoyaongea, nitayaishi yale ninayoyafundisha. Jiulize swali wewe kiongozi, yale ambayo unayafundisha watu unayaishi? Yale unayoyaongea unayaishi? Yale ambayo unaweka hekima katika status unayaishi? That is integrity. Ukimwangalia Pele, Pele ni mchezaji mkubwa sana hapa duniani. Kitu ambacho kilimfanya Pele akawa tofauti na wengine, aliulizwa kwamba Pele, ni kitu gani kinakufanya unakuwa tofauti na wengine? Akasema hivi, mimi hapa hivi nilikuwa nikiwafundisha watu kuhusu kuwa bora katika mpira. Kile kipindi ambacho watu walikuwa wakienda katika beach za Rio de Janeiro kule Brazil kwenda kuserebuka na walimbwende wadada wazuri, mimi nilikuwa niko katika kilima napiga mpira. Self discipline with integrity is the key. Do what you teach. Yafanya yale ambayo unafundisha, yafanya yale ambayo unayasema. Wewe kama kiongozi kuwa na hivyo vitu utakuwa umefika mbali sana, lakini ukikosa integrity, ukikosa self discipline, ukiwa una negative attitude, you are killing yourself, you are killing your character. Sawa sawa. Sasa hivi kuna manesi wengi sana, kuna madaktari wengi sana wa meno, kuna wataalamu wengi sana wa maabara, Kuna matabibu wengi sana, lakini kitu ambacho kinawatofautisha matabibu wote hao, madaktari wote hao ni character. Character inatengeneza value, thamani. Ndio unaweza kumuona mtu hana elimu, hana chochote, ana maisha mazuri. Kwa nini? Ametengeneza thamani yake. Thamani inatengenezwa vipi? Kwa vitu vitatu: attitude, self discipline pamoja na integrity. Langu jina ni Mwananyunyi Jacob. Trust me, you are the winner. Mimi nimemaliza. Yeah. Asante. Hiyo ilikuwa ni somo fupi